Mimi ni Harris Kapiga. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Pastor Dr. Harris Kapiga kwenye Instagram, hivyo kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye Twitter pia unaweza ukanipata, lakini pia kuna podcast kupitia Spotify pamoja na Boomplay, huko utaweza kusikiliza mahubiri na mafundisho mengine. Leo nina habari nzuri njema sana kwako. Habari gani hiyo? Kwamba kama ninyi mnanisikiliza na ninyi ni wa chumba ambaye mnatamani kufunga ndoa, halafu mlisha juana maana mlishashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, sawa? Sijui umenielewa ninachokiongea. Mmekubaliana kuoana, lakini mmeshiriki tendo la ndoa au mmeshaingia kwenye ndoa na mlishiriki tendo la ndoa, sawa? Huenda unaweza kuwa kuna mioyo yenu mnajihukumu sana. Mimi na vitu vitatu vya kuweza kukuponya katika hilo. Cha kwanza, ukiendelea kutembea na hiyo hukumu inaweza kukusaidia sana, kwa sababu imeshabakia historia. Kweli mlifanya, lakini naenda mbele kidogo, najua kwamba kwani dhambi ngapi huwa tunafanya na Mungu anatusamehe, sawa? Nyingi. Na waga tunaamini tu kwamba ametusamehe kwa amani ambayo naipata. Kwa hiyo na nyinyi kama mmeshaingia kwenye ndoa na mlifanya mapenzi kabla ya ndoa na mnasikia hukumu au bado ndio wachumba na mlikuwa mnafanya, jambo la kwanza la kufanya, kila mmoja aombe msamaha kwa Mungu wake. La pili, ombaneni msamaha ninyi kwa ninyi mkiwa mna mioyo safi na thabiti. Mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi nilikulazimisha tufanye hivi. Na wewe mwingine mwambie naomba na mimi kwa sababu sikuwa mwaminifu na mimi nilikubali tukashiriki tendo la ndoa kabla ya muda wetu. Kwa hiyo ninyi ombaneni msamaha ninyi kwa nyinyi, na kila mtu amuombe mwenzake kwa moyo wa dhati na amwambie kabisa naomba unisamehe katika hili, naye atakusamehe kabisa na kila kitakuwa kizuri. Lakini kitu cha tatu, jisamehe wewe mwenyewe. Sijui umenielewa? Jisamehe kwamba okay, I made a mistake, nilifanya makosa, nilifanya dhambi, ilikuwa haipaswi, of course nimezibaziba tu, nimekwenda huko, lakini naomba nijisamehe. Najisamehe Harris kwa makosa nilikuwa nafanya, ili niweze kumove on, kwa sababu tayari uko kwenye ndoa na ulishafanya. Tunachoamini ni kwamba Mungu anasema hivi, dhambi zetu hata kama ni nyekundu kiasi gani, anaweza akasafisha kama nyeupe kama theluji, na makosa yetu waga hayakumbuki kabisa tukitubu. Kwa hiyo na wewe utubu, na ukitubu uamini kwamba Mungu amekusamehe kabisa, halafu uanze upya na uwe shahidi mzuri sana wa kuambia wengine, jamani, sikilizeni, tusifanye hivi kwa sababu inakuwa sio nzuri, haitupelekei vizuri, inatukosesha. Kwa hiyo leo nimekuja na habari njema na package nzuri. Aidha ulishafanya dhambi hiyo ya kukutana na mwenzi wako kabla mjaingia kwenye ndoa, na mmeingia kwenye ndoa na mko fire, mnaendelea vizuri, vitu vinne vya kufanya. Ombeni msamaha kabisa kabisa, mshikane wawili, ombe Mungu tunaomba utusamehe kwa sababu tulifanya makosa, ili mtengeneze amani ya moyo. Cha pili, kila mmoja muombe msamaha mwenzake. Sawa? Bwana, mimi naomba unisamehe kwa kweli, mimi ndio nilifanya hivi kwa kweli, naomba mimi nisamehe, ningekataa isingekuwa hivyo. Cha tatu, jisamehe wewe mwenyewe. Sawa? Jisamehe wewe mwenyewe. Ukishajisamehe mwenyewe, chagua kuendelea mbele kabisa. Cha nne, sahau. Yaani ukishaomba na ukiamini kwamba umesamehewa dhambi yako ya uasherati uliyoifanya, basi amini tu kwamba hautafanya tena na utaendelea mbele sana, na uifute kwa damu ya Yesu kwenye kumbukumbu ya akili yako, ifute kabisa isiwepo, ili uweze kuendelea mbele, kwa sababu inaweza kukuhukumu na ikawa ni mzigo mkubwa sana. Ukienda mchungaji anahubiri ya, na ukikumbuka sana anatonesha kidonda, au unakutana na klipu ya Harris sasa kwamba usifanye mapenzi, ulifanya mapenzi. Kwa hiyo unakuwa una mzigo, unatembea na hukumu ambayo inaweza kushinda kufanya vitu fulani. Unaweza kutamani kuingia patakatifu patakatifu ukashindwa sababu ya hukumu. Lakini fanya hivi, samehaneni wenyewe, ombeeni msamaha, muombeni Mungu pia awasamehe, halafu futeni kwenye kumbukumbu kwamba Bwana, kama Mungu anasahau dhambi zetu na hazikumbuki tena, na kama ilivyo mbali magharibi na mashariki ndivyo ambavyo huwa anatutenga na dhambi zetu. Why? Tukishamuomba Mungu tujue kama ametusamehe, tuanze safari mpya kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na habari njema hiyo kwako wewe mwenyewe katika hilo. Na inaweza kuwa tu sio dhambi hiyo, na dhambi nyingi sana ambazo umezifanya, kwa sababu dhambi sio uasherati tu. Hiyo nilikuwa naongea kwa ajili ya wanandoa, lakini kuna dhambi zingine ambazo tunafanyaga hivi, tunaona kwamba zinatukamata hivi. Kujisamehe, ukiomba msamaha, futa, endelea mbele, utaishi kwa amani na ukijua msamaha na Mungu anakusamehe kila siku.
Na mambo yako yatakuwa mazuri.